Amezaliwa na uwezo wa kifalme katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Nikech onyuole kod nyalo mar ruodhi e dier ngimawa. Nying Yesu.
Haijalishi maisha ulikuwa unaishi mwaka 2021, there is a grace of God ambayo inazalika upya ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Ok odewo ngima manintie higa mokalo. Nitie ng'wono Nyasaye ma onyuol manyien dier ngimawa. E nying Yesu.
Wacha kuogopa.
Wek luor.
Haleluya.
Haleluya.
Don't fear.
Kik iluor.
Haijalishi mwaka umekuwaje, haijalishi mambo yalikuwa magumu aje, ulikuwa unajaribu mambo yawe sawa yakakataa.
Ok odewo ni higa ne chal nade. Ok odewo ni weche ne tek nade. Nitemo weche bed kare tamore.
Niko hapa nikuambie, maana neno la Mungu limesema, maana kwa ajili yetu amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Antiere kama wachoni. Nikech wach Nyasaye wacho. Nikech wa onyuoli osemiyowa mihia madichuo kod nyalo mar ruodhi biro bedo ewi gokene. Tibiro luonge Puonj makende Nyasaye man gi teko.
Ninataka niseme, tunapovuka ile mwaka nyingine, nguvu za Bwana zinakuwa ndani yetu.
Adwa mondo awachni seche mwadhi e higa manyien teko Nyasaye bedo e iwa.
Hatuendi tukiwa mikebe, hatuendi tukiwa bure.
Wadhi kwan wadhi kwan nono.
Mambo yaliyotusumbua mwaka jana, mwaka yaliyotusumbua 2021, nasema tunaingia second floor katika jina la Yesu.
Weche mane nothagowa higa mokalo, weche mane othagi higa mokalo, wadonjo higa mar ariyo. Yesu, weche obedo matek, weche mag i pango chenro to kethore.
Mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa ya kung'ang'ana, mipango unapanga inapanguka. Amezaliwa mwana aliye na uwezo wa kifalme, uwezo wa kutawala.
Onyuol mihia man kod nyalo mar ruodhi, nyalo mar kawo loch.
Kama haujawahi tawala, unaanza kutawala katika jina la Yesu.
Kapok ikawo ga loch, chako kawo loch e nying Yesu.
Kama hujawahi tawala, nasema unaanza kutawala katika jina la Yesu, maana ana uwezo wa kifalme.
Itemo ga kawo loch, wach ni chako loch nying Yesu Kristo, nikech en kod nyalo mar ruodhi.
You know you are quiet because you don't know who is the king.
Iling' nikech ikia ng'ama ruoth en.
Shakorobobo shakata. You don't know who is the king.
Haleluya. Ikia ng'ama ruoth.
Mfalme ni mtu ana uwezo wa kutawala jambo lolote, ana uwezo wa kutawala.
Ruoth en ng'ama nigi nyalo mar kawo loch e wach moro amora. En kod nyalo.
Bwana Yesu sifiwe.
Haleluya.
Sikia neno la Mungu limesema ya kwamba kila maadui, nataka tusome mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 5, mstari wa 5.
Winj wach Nyasaye wacho ni josigu duto som 5
Biblia imesema namna hivi: maana silaha
to nikech gige lweny
zote za mtu mwenye silaha
mag ng'ato moting'o ohinga
wakati wa mashindano na mavazi yaliyofirigishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa.
seche mag loch to kod lewni morwak mowir mowir remo biro wang'.
Kalobobosha. Nasema kila silaha maadui walikuwa wanatumia 2021 haitumiki tena 2022.
Wacho ni gige lweny duto josigu ne tigo 2021 ok tigo kendo 2022 nikech ng'wono Nyasaye iwang'o gi kendo mach.
And by the grace of God, silaha zinateketezwa, nasema mavazi yanachomwa na mipango yao inatimuliwa.
Wacho ni lewni iwang'o chenro mag
Bwana anachukua nafasi, maana mwana amezaliwa, ako na uwezo wa kutawala.
Nyasaye okawo thuolo nikech nyathi osenyuoli nikech en kod nyalo mar kawo loch e dier ohala ma intie, e dier keny ma intie, e tijeni duto mag lweti.
Katika biashara unatawala, kwa ndoa unatawala, kwa kazi ya mikono yako unatawala. Oh my God, tunaanza kutawala, tunaanza kutawala.
Wachako kawo loch, chako kawo loch.
Hatuendi wenye wanataka, nasema hatuendi wenye wanataka, tunaenda wenye Mungu anataka.
Ok wadhi kaka gidwaro. Wacho ni ok wadhi kaka gidwaro, wadhi ka Nyasaye dwaro.
Oroko shantaraboboza, tunaenda wenye Mungu anataka.
Wadhi kaka Nyasaye dwaro.
Nasema tunaanza kutawala.
Wacho ni wachako kawo loch.
Nataka watu watawale 2022, vitu vilivyowashinda 2021 tunaingia na uwezo wa kutawala.
Gik mane otamogi 2021 wadonjo kod nyalo.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tunaingia na uwezo wa kutawala, tunaingia na hiyo uwezo, maana neno limesema amekuja mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Wadonjo kod nyalo, wadonjo kod nyalono nikech wach owacho obiro ng'at madhi mipuonj Nyasaye man gi teko.
Let that power come upon your life in the name of Jesus.
We manyo bi e dier ngimani Yesu.
Wacha hizo nguvu zije juu yako.
We tekogo bi e ngimani.
Ni vitu gani havijawezekana?
En gik moko adi ma ok onyalore chakre Januari in weche nene luokore kata kama itemo bed kare onge weche luorore.
Kuanzia Januari umeng'ang'ana, mambo ilikuwa inazunguka tu hivi, unajaribu hiyo sawa, haiwi sawa, mambo yanazunguka. Nataka nikutabirie leo, tunapoingia 2022 tunaingia na uwezo wa kifalme, tunaingia na uwezo wa kifalme, tunaingia na uwezo wa kutawala katika jina la Yesu.
Gombo wachni kawuono ka wadonjo 2022 wadonjo kod nyalo mar ruodhi, wadonjo kod nyalo mar ruodhi, wadonjo kod nyalo mar kawo loch e nying Yesu.
Na nyumba tunatawala, kwa
Nyumba wakawo
Hii ndio mwaka ambayo sitakubali kukaa venye wanataka.
Mano e higa ma ok bi yie dak kaka ji dwaro.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
2022 ni second floor.
2022. Eno.